Ambalo wa weekend iliyomalizika pale visiwani Zanzibar baada ya dakika 90 kutamatika, aliweza kutukanwa sana, alisemwa vibaya sana na wengine, hata mashabiki wa Simba waliweza kumsema vibaya baada ya kukosa zile nafasi takriban tatu, lakini nafasi iliyoumiza watu sana ni ile nafasi aliyokosa dakika za mwisho kabisa. Jean Charles Ahoua, kwako wewe mzee Juma Mtoro, kwanza kabla ya kuelekea mechi yako dhidi ya Stellenbosch, unamuona ni mchezaji wa aina gani?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, mpira sasa hivi umevamiwa. Umevamiwa na watu ambao hawauelewi mpira. Umeona? Mtu atatoka huko kwao huko na minywili akija hapa na yeye mchambuzi, na yeye anajua mpira, na yeye anataka kuchambua. Umeona? Wakati hata mpira wa makaratasi hajacheza. Umeona? Makosa aliyofanya Charles Ahoua ni makosa ya kawaida kwenye mpira. Kafanya mazuri mangapi? Unajua mtu unapomsifia kwa mazuri, basi ujue utegemee kuna siku naye atakosea. Kwa hiyo sasa atakapokosea usimchukulie chanya. Mimi kwa swala lile lililotokea juzi nalichukulia kama swala la kawaida kwenye mpira. Kwa sababu gani? Kosa lililofanya Charles Ahoua, hata ukiangalia wenzetu Ulaya mbele kuna baadhi ya wachezaji wamefanya matukio kama yale. Ni kosa la kawaida, lakini sio kosa la kusema kwamba kumweka kwenye mitandao mchezaji, kumsema, kufanyaje. Lile anakaa tu na benchi la ufundi atamkumbusha bwana, hapa 1 2 3, hapa litakuwa hivi. Lakini sio sisi tuingilie kusema kwetu sana na kupaza sana sauti kwa kumshutumu yule kijana. Mwisho wake tunaweza tukamtoa kwenye mchezo. Kwanza ni kijana ambaye incoming, umeona bwana, bado ana mambo mengi ambayo tunahitaji sisi Simba atatufanyia. Lakini kwa hili alilofanya juzi, mimi siko pamoja na wale ambao wanaomlaumu. Mimi nilichukulia ni sehemu ya mchezo, kwa sababu mpira unakukosea, mpira unakupatia. Kwa hiyo vitu vyote vinatakiwa tuvipokee. Anapokosea mchezaji basi tumvumilie, tumpe moyo aendelee kufanya vizuri. Na anapofanya vizuri basi tumpigie makofi azidi kufanya vizuri zaidi.
Mzee Juma Mtoro, Stellenbosch tayari umecheza nao, kwa jinsi mechi ya Zanzibar pale ulivyocheza nao, labda uliwaona ni sehemu gani wao ni hatari zaidi ambao wanakutishia kuelekea mechi yako ya pili?
Stellenbosch kwa jinsi nilivyoangalia mechi yao ambayo kwanza nilipata bahati kuangalia mechi yao, mechi ya pili na Kaizer na nani wale na wale Zamalek. Ya Mazulu sikuiona, na Zamalek waliwafunga goli moja kule kwao. Nilipata bahati niliiangalia, alafu nikaja nikaiangalia tena mechi hii ya pili ya tuliocheza na sisi hapa ya kwanza. Stellenbosch nilivyowasoma ni kwamba wanacheza mpira wa pamoja, pasi ndogo ndogo, umeona? Na hasa hasa ni hatari sana kwenye kutoka mstari wa katikati hapa kuja mbele. Lakini nyuma Stellenbosch wanafungika. Kama tunapata forward yenye uharaka wa kupata magoli na kwenda faster kwa faster pale kwa ataki wale ni wepesi, wanafungika.
Lakini watani zenu wanasubiri wawacheke muweze kutolewa waweze kuwacheka, lakini pia wanasema mechi ya pale Durban kwenu nyinyi itakuwa ngumu, maana ushindi mliopata uwanja nyumbani pale Amani Complex umekuwa mdogo zaidi. Kwako wewe unaona ukitoboa ukienda fainali kweli?
Hayo ndio maneno ya watani siku zote. Watani lazima maneno kama hayo lazima wazungumze. Lakini mimi kwa uwezo wa Stellenbosch nilivyouona na uwezo wa timu yangu, mimi natoboa. Nikupe mfano. Orlando alikuja hapa, tulimfunga goli moja sisi hapa la penalty la Shomari Kapombe. Tumekwenda kule mpaka dakika karibu ya 80, kama sio refa kufanya ujanja kusababishia lile goli ambalo lililokuwa nje ilikuwa offside, ambao watu wote waliona kwenye TV baadaye, kwa sababu VAR ilionyesha yule mfungaji alifunga akiwa offside. Umeona? Na tukampeleka mpaka kwenye matuta. Bahati mbaya kufika kwenye penalti tukakosa penalti mbili ya Enonga na nani na Kapombe, tukatoka nje ya mashindano. Lakini uwezo wa wakati ule wa Orlando sio uwezo wa hawa jamaa. Umeona? Ukizingatia kwamba timu yetu ina vijana na nini, yani ina wakongwe, tunatoboa kesho kutwa.
Mzee Juma Mtoro, tumalizie na hili kuba mabadiliko ya uwanja kutoka Cape Town ambapo ndo makao makuu ya Stellenbosch mpaka Durban ambapo mechi yenyewe inaenda kuchezwa. Hii inaweza ikawa ni sababu kwa Simba Sports Club kuweza kufanya vizuri na mechi hii kutokuwa na presha kubwa kwao.
Sana hii sababu hiyo, yani sisi imetupa hope sana. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu jana nilipitia mahojiano fulani kupitia chombo cha habari hapa kwetu, walikuwa na wahoji washabiki ambao walikuwa wamekwenda kuangalia mazoezi ya Simba. Wanakwambia hawa jamaa hapa walipokuja hapa, wao ndo watakuwa wageni kwenye nchi hii. Kwa sababu ule mji una asilimia kubwa Ya Watanzania na wa Afrika Mashariki na Kati, na wamefanya organize ya Afrika Mashariki na Kati wote. Na ukiangalia hapa kwetu waliokuwa Simba waliokuwa Yanga, tabia ya watu wa South Africa wote huwa wanashikana. Kama timu ya kutoka Tanzania ikienda pale, wale wanakuwa hawaweki Usimba, hawaweki Uyanga. Kwa sababu tuliona hapa nani Orlando nani hawa Mamelodi walivyocheza na Yanga. Kuna watu wamevaa fulana za Simba kule, lakini walikuwa wanawashangilia Yanga. Kwa hiyo hiyo ndio tabia yao wa Tanzania wanaoishi South Africa. Kwa maana kwamba wametuhakikishia kabisa na tumeona jana wanakwambia kwamba hawa jamaa hapa watakuwa wageni, kwa sababu yule mwenyekiti wa Tanzania wanaoishi South Africa anakwambia wamefanya organize mpaka watu wa Swaziland, nchi zile za karibu zilizozunguka South Africa watakuwepo pale. Watu wa Afrika Mashariki na Kati wote wameorganize, wote nao watakuwepo. Umeona? Kwa maana kwamba ni kiasi kwamba wote wanakwenda kushangilia Simba kwa organize walioifanya wale mabwana.
Wote wanaenda kushangilia Simba.
Kwa maana kwamba na wale pale ni wageni, alafu ile timu haina washabiki. Hapo unaweza ukaifananisha ile timu kama na Geita Gold vile. Hawana washabiki wale. Kwa maana kwamba unaweza ukafananisha kama
Stellenbosch kama Geita Gold. Wakati wanamilikiwa na tajiri namba 1 Afrika Kusini, Johanna Rupert.
yani kwa washabiki hawana wapenzi wale, ile timu hawana wapenzi kabisa. Afadhali Azam wana washabiki ndugu yangu kwa kununua. Wale hawana washabiki, lakini kwa pale walipokwenda, yani ndo tunazungumzia kwamba sisi itakuwa ni advantage, kwa sababu wale jamaa watakavyokuwa wanashughulika uwanjani pale, wakiangalia juu watu wanawapa oya oya, mapema tu Stellenbosch anatupa nafasi.